Watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini kinasababishwa na nguo za ndani hasa chupi au boksa kuwa na alama hizo katikati. Mara nyingi alama hizo hutokea hasa kwa wanawake kuliko wanaume, na kuna sababu mbalimbali ambazo zinatajwa kuhusiana na vitu hivyo. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea chupi kuwa na rangi hizo za njano au kubleach hapo katikati inatajwa kuwa ni mikojo. Mabaki ya mkojo hupelekea basi rangi ya nguo hasa hiyo chupi kubadilika, na hiyo ni kawaida sana kwa wasichana wadogo, lakini pia na wale ambao hawapendi kufanya usafi sana wa nguo zao, lakini pia kutotawaza wakati wametoka kujisaidia choo kidogo. Hivyo ni kawaida sana kwa chupi kuwa na rangi hiyo baada ya muda. Lakini mara nyingine hutokana na kutokubadilisha chupi kwa muda mrefu. Watu wengi sana wamekuwa wakitumia chupi pengine kwa miezi 6 au zaidi ya hapo. Hivyo inashauriwa kila baada ya miezi 6 kubadilisha, lakini ukipitiliza maana yake rangi lazima iwe hivyo. Wakati huo sababu nyingine ambayo inatajwa ni ute ute ambao unatoka kwenye sehemu za siri. Hiyo ni kawaida sana, na wanasema kuwa pH, yani kiwango cha asidi au base ambayo ipo ndani ya mwili wa mwanamke unapelekea sana kwenye kuharibu rangi ya chupi na kutoa alama hizo. Hivyo wakati hali hiyo ni kawaida sana, lakini inapelekea kuharibu chupi yako. Lakini yote haya yanakuja pale pale kwa unaweza ukabadili ikiwa tu utabadilisha chupi kwa muda fulani. Baada ya muda, sio tu chupi kuwa na alama, lakini inatajwa kuwa baada ya muda mrefu zinaweza chupi hizo zikatoboka kabisa. Na hiyo inaonyesha kuwa mtu huyo hajafanya jitihada zozote za kununua chupi mpya au kuwa na usafi wa ndani.